Kuvaa suruali ni dhambi, sio dhambi? Kwa mwanamke namaanisha. Eti huku nisikie, kuna watu wameinama sana. Eti kuvaa suruali kwa mwanamke dhambi, sio dhambi? Eh? Dhambi. Hai. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, mavazi yako yanakutambulisha kwamba wewe ni mtu fulani, kwa maana kwamba kama wewe utavaa suruali na ni mwanamke, tunakutafsiri kwenye kundi gani? Mnijibu wenyewe. Eh? Nani? Sisikii. Nimesema hapa wanawake ndio mnijibu. Wanaume kutakuwa kuna maswali yao kwenye mavazi hapo hapo. Sasa kwenye suruali, mwanamke kuvaa suruali ndio nataka mnijibu. Tunamtambua kwenye kundi lipi? La walokole, wachungaji, wainjilisti, mitume au manabii? Kahaba. Kwa nini kahaba? Eh? Kuna mtu amejibu hapo nasikia kwa chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Eti Specioza tusaidie. Bwana asifiwe sana. Na siku hizi kuna nguo nyingi. Sijui kuna skin tight. Ile hivi inaitwaje? Sasa kwa wanawake unakuta imechora namna fulani. Si mnaelewa hiyo? Ile ni sawa. Bwana asifiwe. Lakini mmesema kuvaa suruali ni dhambi. Mimi huwa naona kuna kazi zingine ambazo zinamruhusu, yaani zinamfanya mwanamke alazimike kuvaa suruali. Nao vipi wale? Kama askari hivi.
Askari gani? Maana mimi hakuna askari hata polisi.
Askari polisi.
Mavazi ya kike ya polisi yapo. Yaani suruali sio vazi kwamba ndio vazi la mtambulisho. Sketi za polisi, idara ya uhamiaji, idara ya usalama wa taifa, kila nguo mwanamke anajua ni mwanamke. Na sketi zao. Ukivaa, Biblia inasema, maandiko yanasema yeyote anayevaa mavazi yasiyo kuendana na ibia yake,
Mavazi yasiyompasa.
yasiyompasa, Biblia imesema tena dhambi.
Mwanamke ipo tutaisoma.
Na mwanaume akivaa sketi, akavaa kitenge, akavaa gauni, kakosea.
Haya, Mzee Baridio usikae kwanza. Na kesi na wewe hapa. Tunaona sasa hivi kuna watu wanaitwa macomedian. Wanavaa unakuta ni wa kiume amevaa nini dera. Hiyo nayo vipi?
Ndio watu kwanza wale ni waasi. Lugha nyingine ni waasi. Wale wanaagiza vitu ni wale wanatafuta hela, ni wezi. Ni sawa na nini na wale wanaozaa machangudoa.
Machangudo. Haya. Jamani, mmesikia Baridia alivyoeleza? Haya. Labda kama mwanamke naye anafanya kazi TANESCO, anapanda kule kwenye nguzo vipi?
Swala yale maovaroli, yale mnatusema tuseme maovaroli. Tuna yale mavazi nao siku hizi wameshaboresha. Yako manani yao yale ila yanafika chini. Masketi wanatengeneza hapo, ukienda pale hata ngara. TANESCO mavazi yako. Wanakuambia mtoto wa kike avae nguo za kike. Kama wanavaa masuruali yale ule uasi, wanaoasi sheria ya jamhuri ukafanya ya kwao.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunajaribu kukusanya mawazo. Sasa kwenye wanaume swala ambalo lilikuwa na nini waulize, ameshalijibu Barindie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mtu mmoja anisomee kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ajibinue huku nyuma. Na kama huku nyuma alikuwa mgumu kama mimi, anaanza kutikisa tikisa, kilazima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio type yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio type yako, achana navyo. Yaani masuala ya kuigaiga tu. Sisi tumeishi da, tunajua. Mtu ametoka mkoani huko mgumu tu kama mimi. Mlokole mzuri tu, alikuwa anaimba kwa FPCT Nzaza, sio Nzaza.
Kwaya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano tu, si ndio? Lakini amekaa miezi mitatu miwili, marafiki zake washambadilisha kabisa. Yaani maduka ya vimini yote anayajua. Siku hizi sasa walivyo ajabu, yaani wanatembea uchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta mtu amepiga kama kisidilia hapa, halafu amepiga na kibukta hapa, mwanamke huyo, si ndio? Mwanamke huyo tumbo liko juu, huku kote kuko wazi, huku nyuma kote kuko wazi, si ndio? Alafu sasa akipita pale mtaani, Bwana Yesu asifiwe. Hadi wanapinda siku hizi, yani unakuta mtu ashaipinda kwa sababu anatembea staili sio yake. Kisa anataka aonekane kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimeokoka, lakini mimi nimefanya tafiti sehemu nyingi. Sawa? Ukiniambia hoteli kubwa da, mimi nimefika. Ukiniambia Mlimani City, mimi nimefika. Tena kama kazi yangu ya habari, nimeenda kwenye sijui kwenye nini matamasha haya wanamuziki wa dunia, nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watu wako uchi, lakini wao wanasema wamevaa. Sasa unakuta hata unauliza hivi mtu akimbaka watakuwa wamemuonea au itakuwaje? Kwa sababu ashawavulia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wanaume tuna kazi, tunakutana na vingi. Mtuombee wanawake, mtuombee sana. Unajua sisi wanaume hatuwashawishi sana wanawake, wanawake wanatushawishi sisi. Daradara za daa, umekaa hapa na hapa, mdada kavaa nguo iko hapa hapa na kupandishia kabisa ili uone paja vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sijaribu hilo. Tusipokimbia kama Yusufu tuna kazi. Sasa ni miaka hii. Maana mzee Barindie hivi kipindi unaenda daa zamani zamani alikuwepo?
Mara kwanza nimeenda Dar mwaka 82. Nilikuwa bado mdogo. Nikarudi nikaja kurudi mwaka 98. Nikakuta. Sasa leo
Kama majuzi ulivyotoka sasa.
sasa wala si mimi napatia jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni 2020. 2100 itakuwaje? Nawaambieni nyinyi mnazaa. Sawa? Hebu tuachane na kizazi ulichokizaa. Hebu nenda kwa wajukuu na watoto wa wajukuu wako watakuwa wapi?
Jehanamu ile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna muda haya mambo hatuyazungumzi, hatuelezani. Lakini mimi nataka niwaambieni kitu. Kuna mtu umezaliwa Mkukumbo bado hujafanya nini? Hujatembea kwenda sehemu mbalimbali kukutana na haya mambo. Naona haya kabanga kabanga haya. Lakini watoto wako wataenda kule. Umewaandalia misingi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumeishi kule, misingi tuliyoipata mwanzo ndio imetusaidia mpaka tumetoka kule tuko salama. Mimi niliapa da siwezi kuishi, da nitaenda kutembea tu. Da nitakaa miezi, wiki, mwezi narudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eti nakaa, yaani da ndo nyumbani kwangu. Watoto wangu wanaweza kujifunza mambo mabaya sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna kuta katoto kadogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwanza mzazi kama huyu alipomshika mtoto wake, kuongea na huyu mtoto anaongea naye matusi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mzazi tu mtoto kakosea, shoga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si umemtamkia akaenda kuwa shoga. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni tusi moja nimelisema, lakini kuna mengine siwezi kuyatamka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi huko tunajua. Kwa hiyo tunaendelea na kipengele hicho cha mavazi. Sasa mtu anatakiwa avae mavazi namna gani? Mtu anatakiwa avae mavazi ya kuustiri mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi mwanaume nikimuona mwanamke, sawa? Mwanamke nikimuona kuanzia hapa, si ndio? Kuanzia hapa kwenda mpaka hapa. Umeelewa? Yaani hapa katikati, kuanzia hapa juu ya goti kidogo, juu ya goti kidogo kuja mpaka hapa. Nikimuona hayo maeneo nimeuona uchi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wangapi tunakutana nao wako uchi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mavazi ya kumstiri inatakiwa liwe vazi ambalo limefunga hapa mpaka Hapa nisione magoti, nisione hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukienda mijini siku hizi ni wangapi wanavaa hivyo? Mtu anaingia kanisani kisketi kiko hapa. Sasa hapa amesimama, akikaa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ana nani? Nani ana kitenge hapa? Mwenye kitenge nisaidie. Mwenye kitenge nao ambacho kiko haraka haraka. Siku hizi sasa wanavyokaa.
Bwana jikunja kisichafuke. Mazingira tasijaka nikimbisa. Wana vitambaa vyao maalum maalum. Sio kule hamna hizi vitenge kwao hawatumii wale. Bwana asifiwe. Yupo kanisani kwenye kiti chake, anajua sasa kama akikaa hivi mchungaji
sio hawezi kuhubiri. Bwana asifiwe. Amen. Akikaa hivi mchungaji atavurugwa kule. Na Biblia kake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani anapata hata shida ya kukaa. Si umeelewa? Yaani lazima kae hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au
utakuta amekaa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka kikaa hivi kuna huku pako wazi, si ndio? Wanaume tuna majaribu, Mungu atusaidie. Mtuombee tu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja nisaidie kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa pili. Sura ya pili, sura ya pili.